Ninaomba ikianza kuhesabiwa ni wakili, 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 wakili. Sawa? Si ndio? Wakihesabu chenye tumesema, tukipata uongozi kwa neema ya Mungu, tutaweka ofisi ya MP kwa kila ward. Kwa kila ndio mkitaka kuona MP kila wiki ana rotate from one ward to another, ndio kila mtu a feel the presence ya MP, si ndio? Mi nataka niwe mjumbe mwenye mnaweza fikia, haupitii watu wa uhongi mtu ndio uweze kuniona, si ndio? Mimi hata namba yangu kuna wengi wako nayo, si ndio? So that mnaweza nipigia wakati wowote. Baba alikuwa anasema ameona mawingu yamefanya nini? Yametanda. Mnakumbuka haya? Mnakumbuka baba? Haya. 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 Mnasikia Joey? Mnasikia roho wa baba anafufuka? Mnaona baba, roho wa baba anafufuka Nakuru? Si ni kweli? Na ataishi. Na tutaleta mabadiliko. Tutaanza na Nakuru na tuipeleke Kenya nzima. Si ndio? Mmeona kunayo? Mabadiliko yameanza. Na
Sasa ni wakati wetu tujichague, tuchague viongozi wetu, tuchague wakili atufanyie kazi. Wangapi wanasema watachagua wakili Ndumia? Watu wa Mashini, mumekubali wakili na akili? Kwa ishara ya mkono, wangapi wanakubali wakili na akili? Mimi naomba tu watu wangu wa Mashini, tutembeeni pamoja, tumsherekee kiongozi wetu, tumkaribishe kiongozi wetu. Kwa ishara tunasema wakili Ndumia, karibu sana Mashini. Tumpigie makofi anapoingia.
Watu wa Mashini oye! Watu wa Mashini oye! Harambee tunasema one time. Harambee! Harambee! Wakili na nini? Leo nimeshukuru sana. Nimefika nyumbani. Si hapa ni nyumbani? Niko nyumbani. Nilikuwa nimepanga nije mwaka uliopita. Nikapanga vizuri. Kuna wazee hata wa hapa niliwaita, tukakutana pale STEM. Nikidhani walituma watu kwa mkutano wangu, wakajua ninakuja pande hii. Kabla hata nikuje walikuwa wameshanitangulia. Lakini leo tunataka kuambia kutangulia sio kufanya nini? Na walikuwa wamenitangulia ndio waweze kuniharibia huu mkutano. Na mimi kwa sababu napenda amani nikasema sitashindana nao. Kwa sababu mwisho kabisa mwenye kura ni nani? Si ni nyinyi? Si nyinyi ndio mko na kura? Si ndio? Na nyinyi ndio mtaamua mnapatia nani ku? Sasa nikasema mimi nitafungua mwaka na nyinyi. Huu ndio mkutano wangu wa kwanza mwaka huu. Ndio mjue watu wa Mashini ninawape. Nikasema ninaanza wapi? Mashini. Na hata kikundi changu kikiwaambia tulikuwa tumepanga sana mambo ya mashini. Tulikuwa tumepanga zaidi kwa sababu tunajua hapa pia ni pahali pamekuwa neglected for so long. Si ni kweli? Hapa ni an area penye viongozi hukuja wanaomba kura, mtaona baada ya miaka 5. Si ni kweli? Mnaambiwa namna hii namna hii, mnaachwa matani, si ndio? So leo nimekuja na furaha mingi, nikuja niwajue, mnijue. Hapa sio mara yangu ya kwanza ama ya mwisho kuja, nitakuwa ninakuja mara mingi. In fact, watu wangu, nataka niwaombe. 2022 tulikuja tukapewa siasa. Siasa ya maneno mengi, tukaambiwa mambo ya hustler, tukaambiwa mambo ya bottom up. Miaka hii mitatu na nusu, maisha imekuwa aje? Mama soko, maisha imekuwa aje? Tuko na pesa ama hatuna?
Hatuna pesa, si ni kweli? Saa hii mmeona hata kufika next year mnaona itakuwa ngumu kabisa, si ndio? Mkiangalia watoto wetu, angalia masomo yalikuwa bure, hii serikali kini saa hii tunalipishwa, si ndio kweli? Tangu nianze safari yangu ya uongozi nimepeleka zaidi ya watu 100 hospitali na wote nimelipa. Kuna wenye tumelipia hiyo SHA, tukilipa SHA bado tunalipa hospitali, si ni kweli? Nikiongea naambiwa ninaleta chuki. Hii ni chuki ama ni ukweli? Kama ni health system siko devolved, inafaa kuwa inakuwa dealt na nani? Na county government, si ni kweli? Wengi saa hii wanatafuta uongozi kwa sababu ya ukubwa. Si mumeona mpaka kumeanza hizi kushindana, bosi ni nani, bosi ni nani? Mimi niliwaambia hiyo, mimi sitaki. Sitaki hata kuitwa mkubwa. Sitaki kuitwa bosi mimi. Mimi nataka niitwe a servant. Mimi ni mtumishi wenyu. Mimi ni mtumishi we? Si watu wa Mashini. Watu wa Mashini. Watu wa Mashini. Na wauliza hiyo swali. Tutapanda wheelbarrow tena? Wheelbarrow itatufikisha Singapore? Tutafika Singapore na wheelbarrow? Ndio tunasema wacha tusikize nini? Tusikize nini? Si ndio? Sasa sisi tunakuja na message ya mabadiliko. Kwa kila generation kunatokeanga mtu mmoja wawili wenye wanataka kuleta mabadiliko kwa nchi nzima, si ndio? Na the wind of change imeanza kublow. Tunasema the wind is blowing, si ni kweli? Baba alikuwa anasema ameona mawingu yamefanya nini? Yametanda. Mnakumbuka haya? Mnakumbuka baba? Haya. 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 Mnasikia Joey? Mnasikia roho wa baba anafufuka? Mnaona baba, roho wa baba anafufuka Nakuru? Si ni kweli? Na ataishi. Na tutaleta mabadiliko. Tutaanza na Nakuru na tuipeleke Kenya nzima. Si ndio? Mmeona kunayo? Mabadiliko yameanza. Na mtauziwa uoga. Sisi hatuuziwi uoga. Na ndio tunasema sisi tunakuja na tunasema hapa hapa Nakuru ni one term. Nakuru ni nini? Si ndio? Nakuru ni nini? Sasa ninawaomba. Nawaomba kwa unyenyekevu. Nilikuwa nimesema Nakuru East Ward ndio itakuwa my stronghold. Na nikasikia kuna mtu amekuja hapa akasema the same words. Hizo zilikuwa ni maneno yangu. Nataka my stronghold ikuwe Nakuru East Ward. Hapo sawa? Kwa sababu nyinyi ndio watu wangu, si ndio? Si ndio? Nyinyi ndio watu wangu, nataka iwe stronghold ya? Si ndio? Kutoka Mashini Barnabas kila pahali ya Nakuru East. So naomba Mungu awabariki, muwe na mwaka mpya mwema. Mungu awajalie, awape afya, awape amani nyumbani, awape riziki ya kila siku, si ni kweli? Si tunaomba tupate mkate wa kila siku, si ndio? Alafu naomba atupe nguvu mpaka 2027 tulete mabadiliko. Hapo sawa? Na nitaomba kitu moja. Tuhakikishe tumegonga na 70%. Kama ni hii Nakuru East Ward hapa Mashini, naomba nipatiwe over 70%. Mtanipatia? Mtanipatia? Ninaomba ikianza kuhesabiwa ni wakili, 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 wakili. Sawa? Si ndio? Wakihesabu tu ni hivyo, wakili, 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 wakili. Si ndio? Hiyo ataweza kuiba kweli?
Wataweza kucheza? So watu wa Mashini nawapenda sana. Mimi nitashinda hapa. Mwaka huu tutashinda hapa. Na baada ya kuchukua nini bado tutashinda huku. In fact, chenye tumesema tukipata uongozi kwa neema ya Mungu, tutaweka ofisi ya MP kwa kila ward. Kwa kila ward. Ndio mkitaka kuona MP kila wiki ana rotate from one ward to another. Ndio kila mtu a feel the presence ya MP, si ndio? Mi nataka niwe mjumbe mwenye mnaweza fikia. Haupitii watu wa uhongi mtu ndio uweze kuniona, si ndio? Mimi hata namba yangu kuna wengi wako nayo, si ndio? So that mnaweza nipigia wakati wowote, si ndio? So Mungu awabariki. Nimeshukuru sana. Asante kwa kunikaribisha vile mmenikaribisha. Nimesikia nimependwa na mimi ninawapenda, si ndio? Kuna projects tumeanza already, zile stage tatu zitatengenezwa by next week. By mwisho wa wiki kazi tumeanza, si kazi tumeanza? Kuna kesi karibu tatu tumechukua za hospitali, tutawapeleka hospitali. Kuna mzee wetu nimeona ako na shida ya mguu, huyo tunampeleka hospitali kesho.
Hapo sawa.
Si ndio? Kuna mzee nimeona ana shida ya jicho, cataract yenye inaweza fanya awe blind, na hiyo ni shida kidogo. Hiyo pia kesho atatibi. Eh? Ward 11. Ninaambiwa pia kuna mzee wetu ako ward 11. Nitatumana pale tuangalie matibabu yenye anapatiwa, kama ni duni tutambadilisha hospitali. Hapo sawa? Because kitu kubwa inatuumiza saa hii ni afya, si ni kweli? Because saa hii ukiwa na mgonjwa kwa nyumba una raha, si ni kweli? Na pesa ya madawa ni ya juu zaidi. Na ndio mnaona nimefocus sana hata kwa manifesto yangu na healthcare. Nimefocus na nini? Tunataka at least kila estate, kila ward ikuwe at least na hospitali ya level 2 or level 3. Na ndio naomba mnipatie gavana mzuri mwenye tutafanya kazi pamoja, mnipatie MCA mzuri pia tufanye kazi pamoja, ndio tujenge watu wetu, si ndio?